Mombeki, mchambuzi wa kimichezo, ameweka wazi namna ambavyo dili la Kibu Denis limefikia na ametoa taarifa kwamba dili la Kibu Denis na Kristiansand BK limekufa. Anasema kwamba timu ya ligi kuu ya Norway Kristiansand BK dili hilo limekufa baada ya Simba kumtaka mchezaji huyo arejee nchini mara moja. Mwanzoni Simba walikuwa kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na timu hiyo na walikuwa tayari kumwachia mchezaji huyo, ila ghafla Simba watumia email Kristiansand BK ya kuwajuza Kibu hauzwi tena. Hii ni baada ya kuhisi kuna kitu kinaendelea kutoka kwa majirani zao wa Kariakoo. Baada ya email hiyo Kristiansand BK waliogopa kuendelea na mchakato wa Kibu, badala yake wakamtaka amalizane na Simba kisha wao watamsajili. Na kwa taarifa ambayo Hans Rafael ameitoa ni kwamba hivi sasa Kibu yuko safarini na muda wowote atatua Dar es Salaam. Simba wamemtaka mchezaji huyo arudi Dar es Salaam ili mazungumzo na Kristiansand BK yafanyike akiwa Tanzania. Kwa bahati mbaya Kibu anarudi Bongo ila hayuko tayari kuichezea tena Simba, akili na mwili wake tayari viko sehemu nyingine. Hichi ndo kitu ambacho ameweza kutoa update Hans Rafael Mombeki, mchambuzi wa kimichezo, akiweka wazi namna ambavyo dili la Kibu Denis au sakata la Kibu Denis wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na timu kutoka Norway ambapo limefikia. Na taarifa yake anadai kwamba Kibu Denis yuko njiani kurejea Tanzania ili kufanya mazungumzo ana kwa ana na wekundu wa Msimbazi Simba, namna gani ambavyo wataenda kufanya biashara na hiyo klabu ya ligi kuu kutoka Norway, kuona kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Kwa mujibu wa Hans Rafael, anasema kwamba Simba wanahisi kama Yanga wanahusika katika issue ya Kibu Denis na wanahitaji kumchukua Kibu Denis kunako kikosi chao. Hivyo ndo maana wamesitisha kwanza hilo dili na mazungumzo ambayo tayari walikuwa wamekwisha kuyaanza kuyazungumza na klabu hiyo. Maoni yako ni muhimu kuhusiana na hili la Kibu Denis, kwa sababu bado Simba hawajaweka wazi kitu gani kinaendelea, kwa sababu walitoa taarifa na kusema kwamba watamchukulia hatua za kinidhamu, lakini bado hawajatujuza chochote nini hasa kinaendelea mpaka kuibuka kwa taarifa hii ambayo bado sio rasmi. Asante kwa kuchagua Mtanange TV, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV ambaye umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.